Tukamwangalia Raila Odinga kutoka chama cha Azimio la Umoja. Ni nani? Wasifu wake ni upi?
Raila Amolo Odinga alizaliwa tarehe 7 mwezi Januari mwaka 1945 huko Maseno, wilaya ya Kisumu, jimbo la Nyanza, akiwa mtoto wa Mary Juma Odinga na Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa makamu wa kwanza wa rais wakati wa utawala wa Rais Jomo Kenyatta. Kwa upande wa elimu, Raila Amolo Odinga alisoma katika shule ya msingi Kisumu Union na baadaye alienda kusoma katika shule ya Maranda High School, na ilipofika mwaka 1962 alipelekwa nchini Ujerumani kwa miaka miwili katika taasisi ya Herder inayofundisha lugha ya Kijerumani, na mwaka 1965 alienda kusoma masuala ya uhandisi, yani Mechanical Engineering and Welding, ambapo alihitimu mwaka 1970 katika chuo cha Magdeburg cha nchini Ujerumani. Raila alirejea Kenya kutoka masomoni nchini Ujerumani mwaka 1970 na mwaka mmoja baadaye alianzisha kampuni ya masuala ya mitungi ya mafuta ya gesi. 1945 Odinga aliteuliwa meneja ubora wa taasisi ya kudhibiti ubora ya nchini Kenya kwa miaka 4 na kupandishwa cheo na kuwa kaimu mkurugenzi mwaka 1978. Nafasi hiyo alidumu nayo mpaka alipofungwa kwa miaka 8 baada ya kuhusishwa na maandalizi ya kumpindua rais aliyekuwepo madarakani kwa wakati huo, Daniel Arap Moi. Bwana Odinga ni kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement, yani ODM, na ni kawaida kuwasikia wafuasi wake pia wakimuita baba. Aliwahi kuhudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya, wadhifa ulioundwa kufuatia mkataba wa kitaifa ulioafikiwa kumaliza ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007-2008, ambapo aligawana mamlaka na Rais Mwai Kibaki. Bwana Odinga mwenye umri wa miaka 72 kwa sasa amekuwa miongoni mwa viongozi watano wanaojiita Pentagon ambao wanaongoza muungano wa umoja wa vyama vya upinzani National Super Alliance, yani NASA. Kama hayati baba yake Jaramogi Oginga Odinga, Raila aliishia kukamatwa na kuachiliwa mara kwa mara tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1991 kwa harakati zake za kupigania mageuzi wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Daniel Arap Moi. Odinga alijitupa katika ulingo wa siasa nchini Kenya mwaka 1972 alipochaguliwa kuwa mbunge wa Lang'ata. Aliteuliwa kuwa waziri wa nishati kuanzia 2001 hadi 2002 na kisha waziri wa barabara, ujenzi na nyumba kuanzia mwaka 2003 hadi 2005. Alikuwa mgombea mkuu wa upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2007 na kufuatia uchaguzi huo, Raila Odinga aliteuliwa kuwa waziri mkuu katika makubaliano ya kugawana madaraka na Rais Mwai Kibaki Aprili 2008 na alishika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Odinga ndiyo kiongozi mkuu wa muungano wa CORD ulioundwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 na ndiyo chama kikuu cha upinzani nchini Kenya. Disemba mwaka 2012, Raila Odinga alilazimika kupiga moyo konde na kurudiana na Kalonzo Musyoka chini ya muungano wa CORD, kwani daima husema katika siasa hakuna maadui wa kudumu. Raila aliahidi kuleta mageuzi na kuhakikisha uongozi bora katika taifa la Kenya. Amekuwa akiahidi katika serikali yake itawekeza katika viwanda vya kisasa, mabohari pamoja na vituo vya teknolojia ya mawasiliano katika maeneo ya kuvutia ushirikiano na sekta binafsi ili kuimarisha kilimo. Aidha, Raila ni miongoni mwa wapiga kampeni wa kushinikiza mageuzi katika Tume Huru ya Uchaguzi, yani IEBC, hatua iliyopelekea kuondolewa kwa aliyekuwa mwenyekiti Ahmad Isaac Hassan. Agosti 2017, uchaguzi ulipofanyika, tume ya uchaguzi ilitangazwa kwamba alikuwa ameshindwa katika uchaguzi huo na Rais Uhuru Kenyatta alishinda. Alipinga matokeo hayo mahakama ya juu na uchaguzi huo ukafutiliwa mbali na uchaguzi mpya kuandaliwa tarehe 26 Oktoba. Lakini Odinga alisusia uchaguzi huo akisisitiza kwamba mageuzi yalihitajika katika tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi huru na wa haki kufanyika. Mahakama ya juu ilipoidhinisha kuchaguliwa kwa Bwana Kenyatta na baadaye akaapishwa tarehe 28 Novemba, Bwana Odinga alisema kamwe kwamba hatamtambua kama kiongozi aliyechaguliwa na wananchi wa Kenya. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Raila Odinga aligombea kupitia muungano wa Azimio la Umoja, ambapo ameahidi kukabiliana na ufisadi na kuinua uchumi. Tunampongeza kwa nafasi hii ya juu katika kuliongoza taifa la Kenya. Uchaguzi Express.
Kama ambavyo umesikia wasifu wa Raila Odinga, mgombea urais huyo akitokea Umoja, Azimio la Umoja nchini Kenya, ambao umesikia mengi, hasa historia yake ya kisiasa, akionyesha amesheheni kabisa, ameshika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwa pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo ya Kenya. Samson Charles, bila shaka hii inaonyesha kwa nini wamebaki kwa mafahari wawili juu kabisa.
Na ukizungumzia hivyo, hii inakuwa ni mara yake ya tano moja kwa moja kutupa karata yake ya kukihitaji kiti cha urais pale nchini Kenya. Mheshimiwa Odinga mwenye umri wa miaka 77 ni mmoja kati ya wanasiasa wenye mvuto wa hali ya juu pale Kenya, akionyesha dhamira yake ya dhati ya kwamba ana uhitaji urais wa Kenya, na tunaweza ukasema amefanikiwa kuleta ushawishi na kuleta upinzani mkali sana kwa William Ruto ambaye na yeye tutapata profile yake muda mchache ujao kuona namna gani na yeye amefanikiwa kuleta upinzani mkubwa sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga.
Lakini Samson Charles, Odinga amekaliliwa.